Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo aliwapenda sana mitume na hakukubali hata mara moja, japo ni mwana wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu peke yake. Na hivyo aliwachagua mitume kama wasaidizi wake katika kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Kumbuka, Yesu angeweza kuukomboa ulimwengu peke yake, lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu alijali sana ushirika na vile vile kuandaa wengine waweze kuchukua nafasi yake baada ya kurudi mbinguni kwa Baba yake. Leo nasi tunakumbushwa kwa namna ya pekee kuishi upendo na ushirika katika maisha ya familia, jumuiya, jamii, taifa na Tanzania kwa ujumla. Na hivyo tunapoishi katika maisha ya ushirika, basi upendo unajidhihirisha na zaidi kazi ya Mungu inaendelea pasipo kukoma. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatufundisha mambo makuu manne. Jambo la kwanza, kuishi katika umoja. Jambo la pili, kutambua na kutumia mamlaka ambayo Yesu amempa kila mmoja. Jambo la tatu, kuwa na kiasi na utoshelevu. Na jambo la nne na la mwisho, kupokea uinjilishaji kama sehemu ya maisha yako. Tunaanza na jambo la kwanza, kuishi katika umoja. Yesu anawapeleka hawa mitume wawili wawili kwenda kutangaza Injili, kuhubiri Injili, habari njema. Alikuwa na uwezo wa kumtuma mmoja mmoja, lakini amefanya hivyo kwa sababu anajua faida ya umoja. Faida ya umoja ni ufanisi katika kazi, aidha ya kiroho au ya kijamii. Faida nyingine ya umoja inaleta amani. Pale unaposhindwa kufanya kazi, basi mwenzako anaendelea kufanya kazi, unapata amani ya moyoni kwamba kazi inaendelea. Na faida ya tatu ni uwepo wa Mungu. Tunapokuwa wawili au watatu tumekusanyika kwa jina la Yesu, yeye yupo katikati yetu. Hivyo Mungu anapendezwa na umoja, anapendezwa na ushirika. Na ndio maana leo hii tunakumbushwa kwamba utengano ni dhaifu. Tunapotengana na wenzetu au tunapokuwa na ubinafsi katika utendaji, basi tunaharibu kazi ya Mungu, tunaharibu kazi ya jamii. Na hivyo baraka zote za Mungu zinakuja pale tunapokuwa katika ushirika wa pamoja, kama ilivyo kwa mama na baba wanapoishi katika umoja, daima kuna amani katika familia na ufanisi katika kazi zao. Kama ilivyo wanafunzi, ili kuweza kupata ufaulu mzuri, lazima una ushirika na wanafunzi wenzako, mnakaa katika majadiliano, group discussion, na ufaulu unapatikana kwa ukubwa zaidi. Kama ilivyo katika utume wetu, mapadri, watawa, tunapofanya kazi kwa pamoja, labda kuendesha parokia kwa pamoja, kwa moyo wa upendo na kupeana madaraka, hakika Ufanisi unakuwa ni mkubwa mno. Kama ilivyo katika kazi, unapofanya kazi vizuri na mwenzako, mfanyakazi mwenzako, hakika unafikia ufanisi mzuri. Hata kama ni kiongozi, unapofanya kazi na wanafanyakazi wenzako na baadaye labda ukaamua kufanya kazi peke yako kama kiongozi, utafeli tu. Hivyo ni lazima kiongozi ajenge mbinu ya ushiriki katika kazi, awe na power of delegation, kwamba leo mimi siko hapa, niko safarini kwenda Dodoma, naomba ushike nafasi hii. Akawa na moyo huo wa ushirika, hakika ufanisi unajidhihirisha katika maisha ya hao wawili au watatu. Hivyo leo hii tunaalikwa kujenga umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, na hii ni katika nyanja zote za maisha ya Ukristo wetu. Jambo la pili ambalo tunajifunza siku ya leo ni kutambua na kuitumia mamlaka ya Yesu. Leo hii Yesu katika maandiko matakatifu anawapa mamlaka hawa mitume ya kwenda kuponya, kwenda kuhubiri na kuondoa kila aina ya udhaifu, kuondoa mapepo wachafu, kupunga pepo chafu ambazo zimekithiri jamii. Leo hii wapendwa katika Kristo, kama sisi ni wafuasi wa Yesu na tunafuata njia ya Yesu, daima atakupa mamlaka. Elewa kwamba mamlaka haya yanayokupa ni kwa ajili ya ukombozi kwa wengine. Wale walio wagonjwa unaombea kwa jina lake, na hapo muujiza wa Mungu unatendeka. Hivyo ifahamike wazi kwamba mamlaka ya muujiza wa Mungu katika uponyaji, katika kupunga pepo, katika kuhubiri, sio kazi ya mapadri tu au masista au watumishi au wachungaji, bali ni kazi ya kila mmoja wetu mbatizwa. Umebatizwa, umemvaa Kristo ndani mwako, hivyo una ofisi yako katika kuhubiri, katika kuponya, katika kufundisha. Una wajibu wa kufanya hayo yote, lakini lazima uishi katika imani safi, ufuasi wako uwe safi, ndipo muujiza wa Mungu unatendeka pale unapokemea. Lazima uanze kwako binafsi, ujikomboe wewe kwanza, ndipo uende kukomboa wengine. Unaweza kujikomboa wewe kwa kujikatalia mambo machafu, hivyo unapewa mamlaka na mamlaka yako kwako. Ukibadilika, nenda kaonyesha ushuhuda kwa wenzako, ombea na jambo jema litendeka kwa jina la Yesu. Lakini lazima uwe safi kiimani na ufuasi wako kwa Yesu. Jambo lingine ambalo tunafundishwa siku ya leo la tatu ni kuwa na kiasi na utoshelezi. Leo hii tunaona Yesu anawaambia hao mitume na anawapa masharti: wasibebe fimbo, wasibebe au usivae kanzu mbili, wawe na kiasi na waridhike, watosheke na kile walicho nacho, ili huduma ya uinjilishaji iwe sambamba na injili ya Kristo. Wakamhubiri Kristo, wasijihubiri wao. Wawe na kiasi, watosheleke, wajitosheleze na mafundisho waliopewa. Na hivyo tunaona Yesu anataka kuondolea hawa mitume wasiishi katika maisha ya anasa, maisha ya kukimbilia vitu, mali, maisha ya kujikweza, kuona kwamba wana kila kitu na uwezo. Hakutaka hivyo, nataka wawe na kiasi, Na watosheke katika hilo lililo jema ndani mwao. Na ndio maana anawataka wafanye huo utume wa kuhubiri Injili, yaani kwamba waweke akili yao yote, moyo wao wote, wa concentrate katika kile wanachokifuata kwa wakati husika na kwa haraka sana. Kwa mfano halisi unaweza kuwa labda ni kwa wanafunzi sasa hivi wanajiandaa kwenye mitihani, unatakiwa uwe na kiasi na ujitosheleze na kile ulichokisoma. Amini tu kwamba ulichokisoma ndicho hicho hicho kitatokea katika mtihani wako, lakini una concentrate kwa kile ambacho kimekuleta wewe Dar es Salaam. Kumbuka umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na elimu, au kuja Dar es Salaam ili kuishi anasa, ili kuishi kuelekea kwenye madisco, ili kwenda kuosha macho Mlimani City, au kwenda kuzunguka mjini maeneo ambayo hayana tija katika maisha yako, na hivyo unakosa kuwa na kiasi. Mwishoni mwa siku unaanguka, unashindwa kujua kile kilichokuleta hapa ni nini. Unatakiwa uwe katika hali hiyo. Ni sawa na hata wafanyabiashara ambao tunao, wanatakiwa vile wakubali kwamba hii ni biashara yangu, wafanyie kazi, moyo wao wote katika biashara ile, wasigeuke kuna kusema mwenzangu ana biashara yake kubwa kuliko mimi, huyu ananiharibia biashara, wewe nende kwa mganga nimharibie biashara. Kuwa na kiasi, tosheka na kile Mungu alichokupa. Furaha na amani itakuwa juu yako. Kifanyie kazi kwa uaminifu. Ni kama sisi labda mapadre, watawa, tuwe na kiasi katika kuhubiri Injili. Tunapokwenda huko na kule, basi tujiweke daima katika kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Tukienda kinyume na kujishughulisha mambo ya kidunia, hakika tutadhurika na mwishoni tunakosa mwelekeo, tunasahau wito wetu ipasavyo. Vivyo hivyo hata kwa mwanandoa, naye anatakiwa kuwa na kiasi na utoshelezi. Kumbuka ndoa ni ya watu wawili, mume na mke. Tosheka na mwenza wako, usiende nje na kuweka vibanda, mchepuko, na kwanza kwenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Tukishakuwa na kiasi na kutosheka na kila Mungu amekupa, hakika utakatifu upo katika maisha yetu. Tunatembea na utakatifu daima. Na vijana mnaalikwa leo hii muwe na kiasi kwa kuheshimu maisha ya ndoa. Baadhi ya vijana wa kike na wa kiume wanaharibu ndoa takatifu za mume na mke kwa kuingilia ndoa hizo. Na mara nyingine tunaishi katika mazingira ya vyuo vikuu kuingilia sakramenti takatifu ya ndoa pasipo kuhalalishwa na kanisa. Kubali kwamba wewe ni mwanafunzi, tosheka, muda utafika na mwishoni utapata mwenza bora, usio mharibifu. Kwa njia hiyo wewe utashindwa kuyafikia malengo yako. Jambo la mwisho tunafundisha siku ya leo ni kupokea uinjilishaji kama sehemu ya maisha yako. Tunaona mitume wanatumwa na wanaambiwa na Yesu, mahali mtakapokubalika kaeni, mahali mtakapowakataa kung'uteni mavumbi yenu na muondoke. Ina maana kwamba kuhubiri si kazi ya kila mmoja. Hakuna ambaye anayeweza labda kuhubiri, wachache tu. Lakini leo hii tunaalikwa kupeleka injili mbele. Kama Mungu amekubariki una pesa kidogo, basi wasaidie au wachangie wamisionari waweze kupeleka injili hiyo mbele. Wewe utakuwa ni barua njema ya habari njema kwa wengine. Tuna redio Tumaini, kuna redio Maria, ni vyombo vya kanisa ambavyo vinahubiri kwa niaba yetu. Basi kama unahitaji mchango, changa. Ni wewe kushiriki uinjilishaji kwa njia ya mchango wako. Kuna mambo ya kimungu ambayo yanatakiwa sisi tujenge.
Lake. Labda kama kuna kanisa, kuna michango ya tegemeza jimbo, tegemeza parokia, tegemeza jumuiya, basi tuwe wepesi wa kuchanga. Jambo hilo la kujenga parokia, kujenga kanisa ni jambo la kawaida, tumefanikiwa sana. Lakini je, tunajitoa kwa moyo kuonyesha kwamba ninaipokea Injili na Injili naitumia katika kweli ya Mungu, ninaishi pasipo lawama? Basi leo hii tunaalikwa namna pekee, mimi na wewe, kuinjilisha kwa maisha yetu, na zaidi kuvaa roho ya Mungu ndani mwako na kuishi kwa umoja, kuishi kwa kutumia mamlaka. Tosheka na kile Mungu alichokupa, na hakika dunia hii itakuwa ni sehemu bora ya kumwona Mungu katika mazingira yetu siku hadi siku. Tumsifu Yesu Kristo.